Hey, Mweni.
No.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Huyu ni Gidi na Ghost.
Asanteni.
Na tumepokea ujumbe wako kwamba ulikosana na mume wako mwezi wa pili, eh? Nini ilitokea Mweni?
Tulikosania tu mahitaji ya nyumba.
Mahitaji ya nyumba. Kwani hakuwa anashughulika pale nyumbani?
Alikuwa anashughulika lakini mambo mengine hakuwa anafanya.
Mambo mengine kama gani?
Kama yani akinunua vitu anunui vitu zinaweza tosha, na ukimuuliza anakuambia wachana yeye, sio wewe utampangia. Sasa mama yake alikuwa anasikia uchungu nikibaiwa hizo vitu, nikishukwa anakuja ananiuliza hizo vitu kushukwa huku umeshukwa na pesa ngapi? Hizi nguo umebaiwa, si mngefanya kitu ingine na hizo pesa. Mimi nanyamaza tu.
Yaani nguo labda mungefungua nao biashara tuseme hivyo. Ehe.
Sasa mimi nanyamaza. Siku yenye tulikosana mimi nikaondoka nyumbani. Mimi nikakuja Nairobi. Sasa hii niko Nairobi. Sasa yenye nilitoka hivyo miezi 2 kuisha, mamake nikasikia na majirani huko wazazi wake wanasema mimi ni wa Illuminati.
Ati wewe ni wa Illuminati.
Mimi ni Mkamba, nimeshikia mzimu kijana wao kamti. Sasa mimi nikashindwa, kwani kunaendangaje? Sasa sasa huyo mzee wangu anatuma majirani turudiane. Ami sasa nilikuwa nataka mnipatanishe.
Okay, ndio ili muweze kurudiana. Kwa hivyo ameanza hizo effort, anataka muweze kurudiana, eh? Okay. Na pale nyumbani unasema hakuwa anashughulikia mahitaji mengine. Na haya mahitaji mengine ni kama gani? Kwa sababu unasema anashughulikia, anakununulia nguo, anashughulikia nywele, lakini mama yake ni kama hakuwa anapendelea, alikuwa anauliza. Kwa hivyo shida ni wapi? Shida ni mama yake alikuwa anauliza maswali mengi ukishughulikiwa, ama yeye mwenyewe hakuwa anakushughulikia? Kwa ufupi tafadhali.
Sasa ilikuwa hivi. Yaani mambo mingi anashika ya mamake. Mamake akimwambia ununue hii na hii, hii usinunue, yaani atafuata mamake badala anifuate kama mimi niko bibi yake.
Kwa mfano labda unaitisha weave hii weekend, yeye yeah, anauliza mama yake nimnunulie weave, mama akisema hapana, yeye anakataa tuseme. Okay. Kwa hivyo shida ni mama yake ama mama mkwe. Kwa hivyo si eti kwamba huyu jamaa hakuwa anakushughulikia.
Alikuwa ananishughulikia. Alikuwa ananipenda, lakini alikuwa anafuata sana mambo ya mama yake.
Anafuata mambo ya mama. Lakini licha ya yote wewe pia umeamua unataka mrudiane.
Tutarudiana akikumbali juu mimi nampenda.
Unampenda, lakini pia umesikia ni kama anajaribu kukutafuta pia, eh?
Huwa anatumana, anapea watu namba yangu, ananipigia.
Okay. Una miaka mingapi?
23.
23. Na mmekaa kwa ndoa miaka ngapi?
Miaka 2.
Miaka 2. Mna watoto?
Mtoto mmoja.
Mmoja. Ulienda na huyu mtoto, eh? Haya, shikilia hapo simu, tunapigia Njuguna baada ya dakika kama 3 hivi, eh?
Sawa.
Haya basi. Ako katika ile miaka yetu inaitwa the silly 23.
Yes.
Hapo wasichana wa very silly. In fact mimi sijui kwa nini wasichana wanaolewa 23. Wanafaa kungoja hadi 25 hivi kuendelea.
Kuna wengine wanakoma mapema.
Ai, 23 bado wana mchezo sana. Sikudanganyi. Kwa sababu kesi mingi ambazo tumeshughulikia hapa za 23 very silly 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 silly. Silly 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 silly. Silly things.
Unaita
Radio Jambo Time Saver Traffic.
Shida ni Bwana Njuguna, lakini baadaye akasema shida ni mama mkwe.
kweli.
Mama mkwe ndiyo anaingilia hii ndoa yao. Eti Mweni akitaka kununuliwa nguo ama akishanunuliwa nguo, mama mkwe anamuuliza hii nguo umenunuliwa pesa ngapi?
Mbeca cigana?
Yeah?
Na hii nguo, hiyo pesa si mngefanya nayo kitu kingine jamani? Si mnge hata fungua biashara Ama hata mngenunua kitu kingine jamani.
Hey.
Okay. Kwa hivyo ningependa kumpigia Bwana Njuguna kwa sababu nimesikia ati kwamba anamtafuta ili waweze kurudiana. Tuone atasemaje na tuone kama wataweza kurudiana pale.
Na ningependa kujua Njuguna na miaka mingapi pia. Lakini nishajua Purity ni 23.
Okay, hamna shida, hiyo itakuwa kwa wakati tunaendelea. Kwa hivyo Bwana Njuguna, tunakupigia simu kutoka Radio Jambo na tuone mambo itakuwa vipi pale. Halo Bwana Njuguna.
Wrong number.
Wrong number.
Eh.
Samuel Njuguna si wewe?
Samuel Njuguna. Eh.
Ni wewe?
Ni mimi.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo ndugu yangu.
Aha.
Na nimetumiwa ujumbe hapa na mke wako anaitwa Mweni Purity.
Aha.
Unamjua? Mbona unacheka Njuguna? Mbona unacheka? Yaani uamini?
Iko salama kabisa.
Sasa Mweni anatuambia anakupenda sana na anataka kukuomba msamaha kwa sababu alitoka nyumbani akaenda zake, kwa sababu anataka kurudi ili muweze kuendelea na maisha kama bibi na bwana.
Aha. Aha. Aha.
Mbona unacheka Njuguna? Mbona unacheka?
Ni kufurahia tu.
Oh, umefurahi. Umefurahi. Yaani hujaamini.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Na sasa amekata simu ama nini?
Tena si labda kufurahia zaidi.
Oh, jamaa amefurahi sana. Amefurahi sana mpaka amekata simu.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Labda amebonyeza kitu.
Okay. Mweni, uko kwa line.
Eh? Niko kwa line.
Umesikia sauti ya Njuguna?
Nimesikia.
Umesikia yeye anacheka tu, hata hajaongea, amecheka tu.
Nimesikia.
Hebu shikilia hapo nimpigie tena eh?
Ya, sawa.
Okay, shikilia kidogo. Na kwa nini Njuguna amekata simu? Ama imekatika ama amefurahi akafika
Please enter your complete PIN number.
ikakatika. Okay. Acha nimpigie tena ili aweze kuzungumza na tuone kama wataweza kurudiana. Lakini vile amesema amefurahi, inamaanisha kuna hope.
Hello?
Njuguna.
Aha.
Ndio Mweni anataka kuongea na wewe.
Unajua ni aje? Mimi siwezi zungumza na yeye.
Uwezi?
Ah.
Ah, tena umechange tena. So umesema umefurahi ndugu yangu Bwana Njuguna.
Mimi nilikuwa nimefurahia juu ya kuongea na Ghost Mulee.
Oh, ulikuwa umefurahi kwamba unaongea na Gidi na Ghost asubuhi.
Eh.
Lakini huwezi rudiana na Mweni. Kwa nini?
Hapana.
Lakini si anasema bado anakupenda jamani. Kwani alikufanyia nini?
Unajua mimi venye alitoka tu nyumbani, hata mimi nishaoa.
Ai. Ulioa na mmekosana tu like ilikuwa ni Februari.
February.
Unajua ni nini? Kuna venye alifanyia mbaya. Sasa ile tu alienda, alituma message. Sasa juu alikuwa hadi si alikuwa na hadi namba ya wazazi. Sasa kuna venye aliandikia message akawatusi.
Ah, alitukana wazazi wako?
Eh.
Mama, baba ama wote?
Alitukana baba.
Baba yako.
Eh. Sasa si unajua sasa hawezi, sasa mzee hawezi kubali. Sasa hiyo ndo challenge.
Oh, mzee sasa alikataa, alisema usirudiane na huyo msichana.
Sasa unajua mimi naweza kubali kwa upande wangu, lakini kwa upande wa wazazi unajua sasa hawezi kubali.
Lakini Njuguna si anaweza omba msamaha jamani, anaweza kuja tu aombe msamaha, alafu wewe urudiane na Mweni kwa sababu si mlikuwa mnapendana.
Tulikuwa tunapendana lakini
Si mko hata na mtoto, mko na mtoto, si ndio?
Unajua ni aje? Huyo mtoto hakuwa wangu.
Hakuwa wako.
Hakuwa wangu, nilikuwa nimemuona mtoto.
Oh, ulimpata na mtoto eh?
Sasa nimesumbuana hivi akaniambia hata baba yake amemaliza shule. Ati ataenda kulea mtoto wake. Sasa hiyo ndo iko.
Kwa hivyo wewe baadaye ukaoa mwanamke mwingine.
Sasa mimi nishaoa.
Tunapozungumza hivi uko na mwanamke mwingine?
Nishaoa, niko na bibi sahi.
Unaishi naye?
Tunaishi na yeye.
Ushampachika mimba? Ushampatia mimba?
Unajua sasa hapo ni kujipanga.
Oh, bado unajipanga panga eh? Okay, lakini Mweni anataka kuongea na wewe kidogo. Mweni?
Hello.
Ongea na Njuguna.
Hello, Sam. Hello. Hello, Sam.
Njuguna, zungumza. Sam.
Hello. Aongee.
Sam.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hey, okay, amekata simu Mweni.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Amekata simu.
Sawa. Hello.
Hello.
Hello, msikia?
Kwa hivyo Mweni, inaonekana huyu ameshaamua kwamba hataki kumrudiane.
Sawa.
Huh?
Sawa, haina gori. Mimi nilikuwa nataka hivi. Juu mimi nilikuwa namngojea turudiane. Nilikuwa nataka nijue msimamo wake uko wapi, hata mimi nijipange. Lakini huko anasema nilitusi babake. Although babake alikuwa ananipenda sana. Na mimi sikumtusi. Sikumtusi, anafanya kumdanganya. Mimi sikutusi babake. Hata senye walisema hivyo wazazi wake na yeye, nilifanya kudelete namba za wazazi wake kwa simu yangu. Saa hivyo anasema niliwatusi, mimi sikuwatusi.
Na hukuwatusi.
Sikuwatusi.
Na wewe unaona ni kwa nini amekuwa na roho ngumu hivyo? Na hata anasema alishaoa mwanamke mwingine.
Wacha ngidi nimwambie, senye tumekaa na yeye miaka 2. Hawajawahi kanyanga kwetu. Hata hawajui kwetu ni saidi gani. Na mimi nimevumilia hiyo yote. Hata nikiwa na yeye huyo mpango wa kando alikuwa nao. Mimi tulikuwa tunakosania hiyo mpango ya kando.
Okay, kwa hivyo unahisi kwamba huyo mpango wa kando ni ameoa?
Na ameoa mtu ako na watoto watatu. Na ameoa bibi ya mtu mwingine. Si ati wameoana kabisa. Yaani ni kukaanisha, hawajaoa juu huyo mwingine ako na watoto wakubwa na ako kwa mzee wake.
Okay, kwa hivyo yeye ni kama yeye ndiye ameolewa tuseme.
Hey.
Ben 10. Okay, kwa hivyo sasa wewe unaona tufanye namna gani? Kwa sababu ameshakata simu na hataki kuongea na tayari ashatuambia yeye ashaoa. Kwa hivyo itabidi labda tupatie wanajambo nafasi.
Simuongeleshe mara ya mwisho juu mimi nampenda.
Tumuongeleshe mara ya mwisho eh?
Hata kama hataki kuongea na mimi, muongee na yeye.
Haya, shikilia hapo nimpigie mara ya mwisho.
Poa.
Okay, shikilia hapo nimpigie mara nyingine ya mwisho tumalize hii story.
Please enter your complete PIN number.
Na huyu Sam mbona anakatakata simu yangu jamani? Acha tumalize hii story vizuri ili tuweze kutoa maoni yetu ama hisia zetu. We Sam, hii simu yako kwani ina shida ama wewe ndio unakatakata?
Network.
Oh, network eh?
Sasa kwa job.
Aya, ndio Mweni anaongea na wewe. Mweni ongea na Sam.
Hello Sam. Mambo?
Poa.
Sam, mimi sina kupenda. Kwani unadanganya? Mbona mimi sikutusi babako?
Unajua ni aje?
Mbona mimi sikutusi babako, nilimtusi aje mimi?
Na unajua ulimwandikia message.
Na nilimwandikia message. Unajua chenye kilinikasirisha kwa roho yangu, mimi mlisema mimi ni wa Illuminati. Nini nilifanya ndio mjue mimi ni wa Illuminati? Ati nilienda kwa bibi yako nikachukua picha za watoto wake nikapeleka kwa Illuminati.
Sasa mimi kulingana na hapo mimi siwezi kukuambia na siwezi prove.
Huwezi niambia mbona siku yenye uliniandikia message mara ya mwisho uliniambia sijui mimi nilipeleka picha zenu kwa wanganga, mi ni Mkamba, mi sijui nini, mi nilikufanyia nini?
Sasa ulikuwa unanipigia simu sasa uniambia hivyo?
Hapana, si nataka kujua nilifanyia babako nini. Mimi babako sikumwandikia text ati na mtusi.
Wacha sasa nikuulize swali. Hiyo namba yangu ulitoa wapi kwanza?
Namba nilitumiwa.
Na nani alikutumia?
Nilitumiwa na wenye unafanyanga kazi na wao. Nilitumiwa na Jeru.
Niambie. Njema.
Nilitumiwa na Jeru.
Aha.
Eh.
Na sasa je, alikutumia? Unajua ni aje? Hakuna sasa haja. Uliniandikia tena message juzi ukaniambia sisi ni wajinga. Sasa tu si ulipiga simu nikapea mtu, si ndivyo?
Ati?
Okay, iko hivi vijana, nataka kumaliza hii kesi kwa sababu time inaenda. Kuna nafasi ya nyinyi kurudiana?
Aha. Hapana.
Hakuna nafasi.
Hakuna nafasi.
Okay, Purity Mweni amesema hakuna nafasi, kwa hivyo utakubali ama itakuwa namna gani?
Sam,
Aha.
mi sina kupenda. Saa kwa nini unitaki? Mi nakupenda.
Lakini mimi nishaoa.
Na mimi niliambiwa si kuoa umeoa, unafanya kunidanganya. Mwenye umeshikana yako na watoto wakubwa, watoto watatu.
No, hata kama ako naye. Nakuja sasa nikuweke wapi?
Ati?
Lakini wacha nikwambie kweli, kwangu huwezi rudi tena.
Kwangu sina kuambia, si ushaama, si ulihama nyumbani na sijui mlikosana na wazazi wako ukawaambia ndio walifanya unifukuze, sijui mlikuwa mnako. Sawa.
Wewe tafuta mwingine.
Sawa.
Okay, haya basi sawa, asante sana kwa kuongea na Radio Jambo eh.
Aha.
Haya.
Na pole sana Mweni. Kama vile bwana Sama amesema itabidi wanajambo kupatia ushauri hata zaidi eh.
Sawa.
Haya, kwa hivyo poleni sana, poleni sana kwamba mnaachana.
Sawa, poa.
Haya, na Mungu awabariki. Wololo.